Na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumamosi, juma la tano, kipindi cha Kwaresma, mwaka B wa Kanisa. Masomo ya leo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Ezekieli na Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Yohane sura ya 11 aya ya 45 hadi aya ya 57. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Mwinjili Yohane. Wengi katika Wayahudi waliokuja kwa Maria na kuyaona yale aliyoyafanya Yesu wakamwamini, lakini wengine wakaenda zao kwa Mafarisayo wakawaambia aliyoyafanya. Basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakakusanya baraza, wakasema, tunafanya nini? Maana mtu huyu afanya ishara nyingi. Tukimwacha hivi, watu wote watamwamini, na Warumi watakuja watatuondelea mahali petu na taifa letu. Mtu mmoja miongoni mwao, Kayafa, aliyekuwa kuhani mkuu mwaka ule, akawaambia, ninyi hamjui neno lolote, wala hamfikiri ya kwamba yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu, wala lisiangamie taifa zima. Na neno hilo yeye hakulisema kwa nafsi yake, bali kwa kuwa alikuwa kuhani mkuu mwaka ule, alitabiri ya kwamba Yesu atakufa kwa ajili ya taifa hilo, wala si kwa ajili ya taifa hilo tu, lakini pamoja na hayo awakusanye watoto wa Mungu waliotawanyika ili wawe wamoja. Basi tangu siku ile walifanya shauri la kumuua. Kwa hiyo Yesu hakutembea tena kwa wazi katikati ya Wayahudi, bali alitoka huko akaenda mahali karibu na jangwa, mpaka mji uitwao Efraimu, akakaa huko pamoja na wanafunzi wake. Na Pasaka ya Wayahudi ilikuwa karibu, na wengi wakakwea toka mashambani kwenda Yerusalemu kabla ya Pasaka ili wajitakase. Basi wao wakamtafuta Yesu, wakasemezana hali wamesimama hekaluni, mwaonaje? Haji kabisa sikukuu hii? Na wakuu wa makuhani na Mafarisayo walikuwa wametoa amri ya kwamba mtu akimjua alipo alete habari ili wapate kumkamata. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Wapendwa taifa la Mungu, katika tafakari hii naomba tuongozwe na ujumbe usemao kumcha Bwana ni tishio kwa wadhambi. Ndugu wapendwa, siku zote katika maisha unapojiweka karibu na Mwenyezi Mungu, unapoenenda katika njia zake, unaposhika torati na sheria yake, daima utakuwa ni kama moto uwakao, na tena utakuwa ni kama umeme uunguzao. Watu watakupenda na kukufurahia, lakini watu wabaya wataghadhabika sana kila watakapokuona, na wengine watakuogopa. Ukisoma kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 7 aya ya 3 mpaka aya ya 16, utaona ni jinsi gani Washami walivyoyakimbia mahema yao wakiwaogopa Waisraeli, wakidhani kuwa Waisraeli walikuja kuwavamia, huku wakiwa wamebeba jeshi kubwa ambalo ndani yake lilikuwa limeungana na majeshi ya Wahiti na Wamisri. Kumbe walikuwa ni wakoma wanne, ambapo kupitia hao Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Kwa hiyo Washami wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Wamisri waje wapigane nasi. Wakakimbia na wakaogopa sana, ili kuziponya nafsi zao. Kwa hiyo ndugu wapendwa, katika maisha ukimkaribisha Mungu katika maisha yako na Mungu akiwa upande wako, hakika watu waovu watakuogopa, hata wengine watafanya baraza ili wakuue na kukutoa kabisa katika uso huu wa dunia, kama maandiko matakatifu yasemavyo katika kitabu cha Hekima ya Suleimani sura ya 2 aya ya 12 mpaka aya ya 13 na aya ya 19 mpaka aya ya 20. Zaidi ya hayo, tumwotee mtu wa haki, maana hatuna haja naye, naye yu kinyume cha matendo yetu. Atukaripia ya kama tumeiasi torati na kutushtaki ya kama tumekosa adabu. Asema kwamba anamjua Mungu na kujiita mwana wa Bwana. Na tumhakikishe kwa jeuri na maumivu, ili tujifunze upole wake na kuthibitisha saburi yake akidhurumiwa. Hata tumuhukumu auawe mauti ya aibu, maana ataangaliwa sawasawa na maneno yake. Ndugu wapendwa, hiki ndicho tunachokisikia katika somo la Injili na ndicho kinachomtokea Bwana wetu Yesu Kristo. Mbali na umungu wake, Yesu alikuwa ni binadamu kabisa, tena binadamu kamilifu, yaani asiye na dhambi. Kwa hiyo ndo maana wakuu wa makuhani walipoyasikia matendo na ishara mbalimbali zilizofanywa na Bwana wetu Yesu Kristo, waliogopa mno na wakafadhaika sana, mpaka wakadiriki kufanya baraza ili wamuue Yesu, kwa maana waliofia wakimwacha watu wote watamwamini na Warumi watakuja na kuondolea taifa lao. Na ndiyo maana tunamsikia Kayafa aliyekuwa kuhani mkuu siku zile anawaambia, ninyi hamjui neno lolote, ya kuwa yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu ili lisiangamie taifa zima. Ndugu wapendwa, katika hali ya kumtumikia Mwenyezi Mungu au unapomcha Bwana, kuna magumu mbalimbali, kuna masumbuko mengi ambayo utakumbana nayo katika maisha yako, huenda kutoka miongoni mwa watu unaoishi nao au watu wa jamii yako, lakini ya kupasa uvumilie, maana yeye mwenyewe anasema katika kitabu cha Zaburi sura ya 34 aya 19, mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Na hata pia katika kitabu cha Yoshua bin Sira sura ya 2 aya ya kwanza hadi ya 3 anasema, mwanangu, ukija kumtumikia Bwana weka tayari roho yako kwa kujaribiwa, ujitengeneze moyo ustahimili, wala ustaaruki siku ya kuteswa. Uambatane naye wala usijitenge naye tena, ili mwisho wako upate kukuzwa. Na ndiyo maana hata Bwana wetu Yesu Kristo yeye haliyavumilia hayo yote aliyokutana nayo pindi alipokuwa akiishi hapa duniani. Kama maandiko matakatifu yanavyosema, yeye alipotukanwa hakujibu kwa tukano, yeye alipoteswa hakujibu kwa vitisho, bali aliyatolea hayo yote kwa Mungu hakimu mwenye haki, na kupitia mateso na kifo chake awe sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii na kumwamini. Nasi pia hatuna budi kuvumilia mateso na mahangaiko tunayoyapitia ili mwisho wetu ukuzwe na tukapate kurithi uzima wa milele. Kumbe ndugu wapendwa, tuombe nguvu na neema ya Roho Mtakatifu ili daima nguvu hiyo itusaidie tudumu katika hali yetu ya neema ya utakaso na tuwe wavumilivu katika magumu na mahangaiko ambayo tunakumbana nayo katika maisha yetu ya kila siku, ili mwisho wetu ukapate kukuzwa na Mwenyezi Mungu. Itukuzwe damu ya Kristo. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frater Darius Dinus Kingi wa shirika la wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno La Bwana neno limekuja kwetu sisi, kwa furaha, kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Na tulipokee